Bana Mika, uko poa?
Niko fresh kabisa.
Yes, bana, tuzungumzie kwenye engo za kimichezo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa.
Ndio.
Young Africans, Simba Sports Club wamefanya usajili. Ningepata tathmini fupi usajili wa Young Africans na usajili wa Simba Sports.
Sawa, mpaka kufikia hivi sasa timu zote zinaendelea kufanya usajili, kwa maana kwamba klabu ya Simba inaendelea kushusha vyuma vyao ambavyo wanaendelea kufanya maboresho kwenye maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu katika msimu uliopita. Hivyo hivyo pia kwa upande wa Yanga wanaendelea kukitengeneza kikosi chao kwa ajili ya kuhakikisha katika msimu ujao wanaweza kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani pamoja na ya kimataifa. Yanga wao ndo walikuwa wa kwanza kwenye kufanya usajili, ambako usajili wao wa kwanza kabisa waliweza kumteremsha kiungo Musa Balla Conte, kiungo wa kimataifa wa Guinea, huyu ambaye ni kiungo mkabaji ambaye sajili yake iliweza kutrendi sana. Alikuwa anahusishwa na klabu ya Simba, lakini baadaye Yanga wenyewe wakapita naye. Kwa tathmini fupi, Musa Balla Conte kwangu mimi naona kuelekea katika msimu ujao, kwa namna ya kiwango alichokuwa nacho na mchezaji aliyetoka Khalid Aucho, kwangu mimi Musa Balla Conte ni mzuri, lakini naona Yanga wanaweza wakastruggle kufika, yani Musa Balla Conte anaweza akastruggle kufikia ile level ambayo ameweka Khalid Aucho na standard ambayo ameweka Khalid Aucho. Sijasema kama ni mbaya, lakini kwa aina ya soka la Tanzania na kiwango alichokuwa nacho Musa Balla Conte kinaweza kikamletea shida. Soka letu la Tanzania tunalifahamu jinsi lilivyo na nature ya wachezaji wa Afrika Magharibi. Tumeona viungo wengi wakija hapa Tanzania wakaja kushindwa kufanya vizuri, ikiwemo wakina Sawadogo tuliona walikuja hapa Tanzania, walikuja wakina Babakari Sali, wakina Saido Kanuti, wote hao walitoka West Africa, lakini wote walishindwa kuja kufanya vizuri kwenye eneo hilo. Hata kwa Musa Balla Conte napata shaka pia kuja kumuona akifanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Mara baada ya hapo Yanga walimsajili Offen Chikola. Chikola naye simuoni kama atakuja kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga kwa namna uwezo wake alivyokuwa nao, tulivyomuona katika msimu uliopita alivyokuwa na kikosi cha Tabora na uwepo wa kina Max Nzengeli na Pacome Zouzoua, simuoni akienda kupenya kwenye kikosi cha kwanza kuchukua nafasi ya nyota hao wawili. Kwa hiyo huu usajili pia naweza nikaita ni usajili wa hovyo, kwa sababu simuoni akija kuingia na kuja kuinufaisha Yanga moja kwa moja kwenye msimu ujao kuelekea kwenye michuano mbalimbali. Lakini pia wakaja kumtambulisha kiungo Casemiro. Huyu pia ni kiungo ambaye simuoni pia akija kupenya kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, ambaye kuna Mudathir, kuna Duke Abuya kwenye eneo hilo hilo la katikati, simuoni naye akienda kupenya. Kwa hiyo pia kwa huyu naona pia Yanga walikurupuka kwenda kumchukua kwa sababu bado si mchezaji ambaye anakuja kuingia kwenye kikosi cha kwanza, labda kwa ajili tu ya kuongeza wingi wa wachezaji na kumwangalia labda kwa misimu ya baadaye, lakini kwa sasa hivi hatakuwa msaada moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga. Lakini pia ukija kuangalia usajili mwingine ambao Yanga walikuja kufanya, walikuja kumuongeza nyota mwingine Andy Boyeli ambaye walimtambulisha kwenye siku ya jana. Takwimu zake Andy Boyeli pia zinatia mashaka kwa kiwango alichokuwa nacho. Kwangu mimi nadhani ingekuwa wangefanya kitu cha maana Yanga kama vile walivyokuwa wanahusishwa na deal la Jonathan Sowah, wangemchukua Sowah, nadhani wangekuwa wamefanya kitu cha maana sana chini ya rais wao Engineer Hersi, na wao ilikuwa ni rahisi zaidi kumpata kuliko ambavyo Simba ilikuwa rahisi kumpata. Lakini option ya kumchukua Andy Boyeli ambaye msimu uliopita hakuwa na statistic nzuri, amecheza zaidi ya mechi 25, amefunga mabao 6 bila assist yoyote. Hii pia sio takwimu nzuri. Lakini ukiangalia mara yake ya mwisho kufanya vizuri, alifanya vizuri alivyokuwa ligi ya Zambia. Na ukiangalia washambuliaji wote waliokutoka ligi ya Zambia wakaja Tanzania, wote waliflop. Ukianza kwa Fred Kobrin hakuweza kufanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania. Idris Ilunga Mbombo hakuweza kufanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania. Kija kwa upande wa Moses Phiri alikuja akastruggle akapata injury akashindwa tena kufanya vizuri. Lakini Kambole pia alifanya vizuri kwenye ligi ya Zambia, akaenda Afrika Kusini kama alivyokuwa kwa Andy Boyeli. Alafu alivyokuja Tanzania naye alikuja akafeli. Kwa hiyo kwa Andy Boyeli pia namuona atakuja akafeli pia kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye usajili huo pia nina mashaka kumuona akipenya kwenye kikosi cha kwanza Andy Boyeli.
Mika, Simba wamemsajili Rushine De Reuck, beki wa kimataifa kutoka South Africa.
Ndio. Ndio.
Na ikisemekana sio ikisemekana alicheza pia Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Lakini wengi wanasema kwamba takwimu zake kutokana na majeraha aliyokuwa akiyapata hakuwa na wasaa mzuri. Wengi wakisema labda utakuwa ni usajili wa mashaka.
Ndio.
Kwako wewe unamuona wapi Rushine De Reuck?
Rushine De Reuck, tuliona wachezaji wengi wenye historia za majeraha walikuwa kwenye timu walizotoka wakija kwenye ligi ya Tanzania na wakashindwa kuwa na majeraha, ikiwemo Fabrice Luamba Ngoma. Tuliambiwa kwamba ana vyuma kabisa miguuni, lakini kwenye miaka miwili yote aliocheza ndani ya Simba hatukuona injury yoyote ikimsumbua, japokuwa alitoka huko akiwa na rekodi za injury kama hizo. Kwa mfano kwa huyu Rushine De Reuck ni kweli alipata majeraha ya kuumia goti alivyokuwa kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, lakini msimu uliopita wote alicheza akiwa salama kabisa, akiwa hajapata injury yoyote. Kwa hiyo kama aliweza kumaliza msimu uliopita wote bila kupata injury, namuona hata akija hapa Tanzania haitamletea shida. Huyu ni beki ambaye nadhani level yake ni kubwa sana na anakuja kuongeza exposure na experience kubwa kwenye kikosi cha Simba. Ukimwangalia namna ambavyo alivyowahi kuchukua tuzo ya beki bora Afrika Kusini, lakini tu ukitaka kujua ni utofauti wake, ukiona mpaka mchezaji anaitwa national team ya Afrika Kusini, ujue level yake ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa Rushine De Reuck sina mashaka naye, naamini anakuja kuongeza standard kubwa. Kwanza ni good passer mzuri, footwork yake ipo vizuri, ni mwepesi, si mzito. Kwa hiyo pacha yake na Abdulrazak Hamza, I can't wait kuwaona wakicheza kwa pamoja, Rushine De Reuck pamoja na Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo sina mashaka na injury, kwa sababu msimu uliopita kama nilivyokuambia aliweza kumaliza msimu wote pasipokuwa na majeraha yoyote.
Neo Maema pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasadikika watajiunga na Simba Sports Club.
Ndio.
Kwako wewe ulivyomtazama Neo Maema, unaona ni mmoja wa wachezaji ambao watakuja kuleta chachu moja kwa moja kwenye ligi yetu ya Tanzania ukilinganisha na ushindani uliopo, lakini pia ukiachilia mbali ushindani wa ligi, ushindani wa namba katika klabu ya Simba Sports.
Unaweza ukashika haya maneno yangu na hiki kipando ukakitunza vizuri. Kama Neo Maema akaja kutua Bongo, huyu ndo MVP wa msimu unaofuata.
Mika, rudia hapo.
Kama Neo Maema akitua Simba na akaja kucheza ligi ya Tanzania, basi ndo MVP wetu mpya kwa msimu wa 2025-26 kwa aina ya uchezaji wake.
Ndio.
Kwanza ukishaona mchezaji mpaka national team ya South Africa anapewa ule usinga kapteni, ujue ni mchezaji ambaye ni yani unamweka kwenye dunia yake, standard yake.
Captain.
Kwa hiyo sina mashaka na uwezo wake, naamini kuna kitu kikubwa sana ambacho anakuja kuongeza. Hawa wanaosifiwa kina Pacome, ngoja aje Neo Maema, hautasikia tena stori za kina Pacome, ndo star mpya wa ligi yetu.
Unataka kuniambia Pacome na Neo Maema na Pacome, unataka kuniambia tayari unaanza kumuondoa Pacome mapema kwenye ramani?
Usifananishe dunia na mbingu na ardhi, ni vitu viwili tofauti. Neo Maema amecheza FIFA Club World Cup. Neo Maema huyu anacheza national team ya Afrika Kusini, wakati Zuzu wa Pacome yeye hata kwenye national team yake hawamfikirii. Na level ya Afrika Kusini unaweza ukaniambia labda level ya Afrika Kusini na Ivory Coast hazitofautiani sana. Na hata ligi ya Afrika Kusini level yake jinsi ilivyo, mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye ligi hii ukimleta kwenye ligi yetu anaweza kufanya vizuri, na ndio maana anapata jeuri ya kusema Neo Maema atakuwa MVP wa ligi yetu msimu ujao.
Wengi wanajiuliza kwamba South Africa lakini pia Mamelodi kwa pesa ambazo wanawekeza kwenye football inakuwaje wanaachia wachezaji kuwapeleka Simba?
Ndio.
Wanasema kwamba inasemekana ni wachezaji wa grade ya chini, ndio maana wameamua tu tuwaachie waende Tanzania.
Ndio. Kama ingekuwa ni wachezaji wa level ya chini, tuanze kwa Rushine De Reuck, alikuwa anahitajika na Kaizer Chiefs na Orlando. Kwa nini Mamelodi aligoma kuwauza kule?
Wameweka kipengele kwamba kama anataka kuondoka nje ya South Africa.
Kwa sababu wanajua kuna kitu ambacho anacho, akicheza hapa hapa atakuja kutuathiri. Lakini Neo Maema kutouzwa moja kwa moja. Kwa nini unafikiri Mamelodi wanakataa kuwauzia Simba moja kwa moja? Kwa sababu wanajua anaweza akajitokeza kama alivyojitokeza kwa Luis Miquissone. Luis Miquissone alikuwa ni mchezaji wa Mamelodi pia, lakini waliwauzia moja kwa moja Simba, alafu mwisho wa siku Simba akaja akalipa na Simba wakafanya biashara kubwa.
Ndio. Nakumbuka. Akaja kulipa.
Kwa hiyo wanajua pia Neo kwenye kiwango chake alichokuwa nacho, wanaamini ana kitu ambacho anaweza kukifanya, na ndio maana wamegoma kuwauzia Simba moja kwa moja, wanawapa kwa mkopo. Kwa hiyo wale ni wachezaji wenye level kubwa sana ambao kwa ligi yetu tufurahie na kuwapongeza Simba kuwaleta wachezaji wa namna hiyo. Ni nadra sana kuona mchezaji kwenye miaka hivi karibuni, unaweza ukaniambia yani ni wachezaji wachache sana tuliopata kutoka Afrika Kusini. Ukimuondoa Skudu Mahalase Makudubela ambaye tena hajatoka timu kubwa, alitoka timu ambayo imeshuka daraja.
Imeshuka daraja.
Sasa Simba inaleta mchezaji ambaye anatoka kwenye timu bingwa wa Afrika Kusini. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho Simba wanakuja kukileta kuelekea kwenye msimu ujao.
Tumalize na usajili ambao umetambulishwa kwa siku ya jana kwa upande wa Simba Sports Club, walimtambulisha bwana mdogo Morris Abraham.
Morris Abraham ndio.
Nahitaji pia kufahamu Morris Abraham ni mchezaji wa aina gani, lakini pia ukiangalia ushindani wa namba katika klabu ya Simba, lakini pia ukiacha mbali hivyo, mara nyingi wachezaji wa kizao wakisajiliwa katika vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga hawapati nafasi.
Ogopa mchezaji ambaye amecheza Ulaya. Morris Abraham amecheza Serbia. Ni mchezaji mzawa lakini ana kiwango kikubwa sana. Kipindi ambacho kuna viungo bora sana hapa Tanzania alikuwa anaitwa national team.
Ndio.
Na national team walikuwa wanapata nafasi kwenye michezo mikubwa ile, na ni miongoni mwa wachezaji ambao ni mafundi sana. Kwanza huyu eneo lake la kucheza ni kiungo mshambuliaji, kwa maana kwamba ni kiungo nafasi ya namba 10 na namba 8 ndo sehemu ambazo anaweza akazicheza kwa mafanikio, na yeye ndo alikuwa nahodha wa kikosi cha Serengeti Boys kwenye kipindi chake, na aliongoza ile Serengeti Boys kwa kipindi cha mafanikio akiipeleka kwenye michuano mikubwa mbalimbali akiwa kwenye kiwango kizuri sana, akiwa na wachezaji kama kina Pascal Msindo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa Simba kwanza walipata nafasi ya kumshuhudia. Alikaa zaidi ya miezi 4, Fadlu amejiridhisha na uwezo wake, na ndio maana amepata nafasi ya kujiamini na kumpatia mkataba wa kudumu, kwa sababu ameshamtazama na amemwona kuna kitu ambacho anaweza akakileta na kaja kuisaidia klabu ya Simba kwa msimu ujao. Kwa hiyo kwa bwana mdogo Morris Abraham, mimi naamini kuna kitu ambacho anaweza kumuongezea Fadlu hasa kwenye michezo hii ya CRDB.